Mafunzo mengi na haya ni mafunzo endelevu kwa maana sustainable training kwa ajili ya makandarasi. Lengo ni kuwajengea uwezo makandarasi, kukumbushana na kuweza kuwajengea uwezo wa wao waweze kufanya miradi kwa ufasaha, miradi mikubwa. JV inasaidia makandarasi wadogo kushirikiana kwa pamoja kufanya miradi mikubwa kwa ufasaha. Kwa hiyo tunashauri makandarasi wengi hasa ambao hawajashiriki mafunzo hayo kwa muda mrefu waweze kushiriki na wahakikishe kwamba wanaelewa na kufanyia kazi baada ya mafunzo. Pale ambapo inadhihiri kwamba mkandarasi ndio anasuasua, tunazo hatua nyingi sana tunazochukua. Hatua ya kwanza, baadhi ya wakandarasi kitu cha kwanza lazima tuwape wajieleze kujua ni kwa nini wanashindwa kutekeleza mradi, na pale tutakapothibitisha kwamba sababu ya mradi kuchelewa au kusuasua ni wao, ziko hatua. Wengine huwa tunawasimamisha, tunawafaini, wengine tunawafuta kabisa kwenye register na wanashindwa kwa makandarasi kuanzia wakati huo, kufuatana na kosa lililojitokeza na hatua zilizosababisha afikie hapo, kama hakuna sababu zote za msingi za yeye kutokutekeleza mradi vizuri. Kwanza niseme force account ipo kisheria. Force account ipo kisheria na ilikuwa haina makosa kufanya miradi mingi kwa force account. Hiyo ni maamuzi ya serikali kufanya hivyo. Lakini vile vile kwa sababu serikali imekuwa na shift kubwa sasa kupeleka miradi kwa makandarasi, ninawashauri makandarasi sasa wamepata nafasi ya kuweza kufanya miradi hiyo iliyokuwa inafanywa kwa force account, kwa kufanya miradi hiyo kwa ufasaha ili serikali isije ikachukua hatua tena ya kusema kwamba turudi kwenye force account. Kwa sababu ya serikali kurudi kwenye force account ilikuwa inajulikana ni kwamba makandarasi wengi walikuwa wanabidi kwa rate ambazo ni za juu ambazo zinatia hasara serikali. Kwa hiyo baada ya kuonekana kwamba tukaendesha mafunzo maalum kwa kuwafundisha makandarasi jinsi ya kubidi rates ambazo ni reasonable na rate ambazo zinaweza kuwezesha kumaliza miradi, hatimaye sasa serikali ina shift kubwa ya kuhakikisha kwamba miradi mingi ya ujenzi, hasa ujenzi wa majengo ya serikali, unafanywa na makandarasi. Kwa hiyo makandarasi sasa wachukue nafasi hii, wachukue kama changamoto, wahakikishe kwamba wanatekeleza miradi kwa ufasaha na kwa rate zinazostahili na kwa wakati, ili hatimaye serikali isije kawaza tena kurudi kwenye force account kama ilivyokuwa mwanzo. Wito wangu ni kwamba ukandarasi ni biashara kubwa, ni biashara muhimu kwa nchi, inatengeneza miundombinu ya nchi. Kwa hiyo makandarasi wanapoaminiwa kupewa miradi, ni lazima watekeleze miradi kwa kiwango kinachostahili, kwa muda unaostahili na kwa gharama inayostahili, ili kuweza kuhakiki kwamba Watanzania wanaweza kunufaika na miundombinu inayojengwa. Kwa hiyo kwa wale wote watakaokuwa wanasuasua kutekeleza miradi, CRB haitasita kuchukua hatua kwa mujibu wa sheria ili Watanzania waweze kupata miradi inayostahili.
Tunajua kwamba CRB ndio wameleta kozi hii ya joint venture. Lengo kubwa ni kuwainua wakandarasi wadogo hadi waje kuwa wakubwa, maana makandarasi wadogo wakiungana kutengeneza joint venture na mkandarasi mwenye uwezo, basi anajijengea uwezo wa kufanya miradi hadi hiyo mikubwa hapo baadaye.
Kwa upande wangu mimi, serikali kama itaamua kwamba wakandarasi wazawa wafanye kazi kwa kutumia hizi contract za serikali kwa kuwapa wazawa, ninaahidi kwamba tutafanya vizuri zaidi, kwa sababu sasa hivi kwanza wakandarasi wengi tuna kiu ya kuweza kuendelea na kuwa wakandarasi wakubwa, na pia tunatamani zaidi na sisi pia tupate miradi mikubwa. Kwa hiyo tunaahidi kwamba kwa kupitia haya mafunzo tunayoendelea kufanya, tumegundua kwamba tuna uwezo wa kuungana na kufanya kitu kizuri zaidi.